My beautiful and wonderful fashion lovers, how are you? I do believe unaendelea kuwa vizuri na afya njema. It's another week, it's another episode ambapo tunaendelea kuenjoy na kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na fashion. Mimi naitwa Annieindependent. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Annieindependent kupitia Instagram, TikTok pamoja na YouTube channel ya kwangu ambayo nakuomba sana uende ukasubscribe ili uweze kukutana na episodes za Fashion Clock ambazo huenda hukupata muda wa kuzitizama kupitia hapa kwenye television. Lakini episode ya leo it has so much to learn, especially kwa wale watu ambao wanapenda vyumba vyao. Kwa hiyo make sure leo uko na ka notebook pembeni, kwa sababu kuna vitu huenda ukavichukua kwa ajili ya kujifunza. Lakini wewe mwanamke mdada ambaye unajipenda, unajali muonekano wako na kuhakikisha kwamba wakati wote unaonekana smart, Shayma Empire ni mtu sahihi sana kwako, kwa sababu yeye bwana anaweza kukupatia outfits za aina mbalimbali. Inaweza ukawa unahitaji official outfit, casual outfit, Shayma anakufaa kwa 100%. Instagram andika Shayma_Empire. Screen inakupa namba ya simu, wasiliana naye, lakini anapatikana Dar Free Market. Unaweza ukapita pale na ukajipatia kitu ambacho nafsi yako itafurahia. Alafu kuna wale wa shoe master na wale wanawake wa shoka ambao wanapenda nyumba zao ziwe na muonekano mzuri. Na nikizungumzia muonekano namaanisha kitu kama hii sofa ambayo nimekalia, which is very comfortable, which is very flexible, na unaiona ni kubwa kiasi kwamba Annieindependent kuna ka space kamebaki huku pembeni kwenye hili sofa. Sasa huyu ni Floor Designs ambaye yeye atakutengenezea sofa yenye muonekano mzuri, plus size, uwe ni mwili wako ni mkubwa, uwe ni mtu ambaye kamwili kako ni kadogo, una uwezo wa kubaki na kukaa comfortable kwenye hiyo sofa yako. Instagram anapatikana kama floor_designs TZ, lakini namba ya simu inapita hapa kwenye screen, unaweza kuwasiliana naye akakupatia kile kitu ambacho nafsi yako inahitaji. We take a chill pill, tukirudi tunapita kwenye With Annie.
With Annie.
Sehemu unayolala bwana ni sehemu mojawapo ambayo ni muhimu pia katika kuhakikisha ulimwengu wako wa fashion unakuwa vizuri, kwa sababu huwezi ukawa wewe ni mtu unayejipenda, unavaa vizuri, unanukia vizuri, alafu unaenda kulala sehemu ambayo haieleweki. Yaani mtu akija ndani kwako ajuza, Annie, hapa ni kwako. So leo stick around kwa sababu leo nataka tuzungumzie mambo ya bedroom, tuzungumzie mashuka, tuzungumzie foronya, kitanda chako kiwe na muonekano gani ambao ni mzuri ili tu kiendelee kuwa smart. Niko na dada Sabrina ambaye yeye anauza mashuka ya mtumba, lakini anauza pia kwa jumla na rejareja. Sabrina, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Ni mpole hivi ama ni leo tu?
Hapana, ndo hali halisi.
Sasa upole wako na biashara inakuwaje?
Ah, ni hivyo hivyo, hata sometime wateja wananihurumia mi mwenyewe kwa sababu sijui
Kwa sababu kuna wateja pasua kichwa.
kweli.
Eh? Ukikutana na mteja pasua kichwa kweli kweli, una deal naye vipi?
Ah, inabidi niende naye hivyo hivyo, lakini sio kwa ukali, namshusha taratibu tu, kwa sababu mteja akipanda, siku zote mteja ni mfalme. Kwa hiyo mfalme akipanda juu, inabidi mimi mtumwa wake niwe chini. Kwa hiyo inabidi nakuwa chini zaidi, nambembeleza hivyo, maisha yanaenda.
Okay. Kuna biashara nyingi. Kwa nini uliamua kufanya biashara ya kuuza mashuka?
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi napenda mashuka. Yaani ukiachana na vyote, mimi mwenyewe nyumbani kwangu nina mashuka mengi sana na ninapenda mashuka. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye kitu ambacho nakipenda. Ndio maana nikaingia hapo kwenye mashuka na nikaona ni biashara ambayo inatoka sana, na ndio maana nikaendelea nayo.
Sasa hivi kumekuwa tofauti kama zamani. Unajua zamani watu walikuwa hawana imani na mashuka ya mtumba. Yaani wanaamini kwamba shuka la mtumba ni shuka la mtu ambaye hana uwezo.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi kuna mashuka ya mtumba ambayo yanauzwa 70,000, 50,000 kwa bei kubwa tu na yana quality nzuri. Kwa nini kumekuwa na utofauti na zamani?
Kumekuwa na utofauti na zamani kutokana, kwanza shuka za mtumba zina utofauti mkubwa sana. Kwanza hazichuji, hazitoi. Ulishakutana na shuka kama zina vipele vipele hivi, zinapiga shoti?
Ukitumia baada ya muda ya.
Ehe. Sasa kwenye shuka za mtumba vitu kama hivyo huwezi kukutana navyo, haiwezi kuchuja, haitoi vipele hivyo. Kwa hiyo ukichukua lile shuka ni linakuwa ni mkataba, unakaa nalo muda mrefu sana. Yes.
Na ni kwa nini shuka la mtumba naweza yani shuka la mtumba ni rahisi kupata shuka ambalo halichuji wala halitoi vipele kama ulivyosema, lakini sio kwenye special?
Kutokana na yanatoka nje na wenzetu wa nje huko vitu vyao ni original. Yaani siku zote tunajua kabisa vitu vyao vinakuwa original. Kwa hiyo hata kama wamevitumia lakini hawafuji kama sisi. Kwa hiyo vinakuwa vina quality, Kuanzia waliponunua huko, matumizi yao waliotumia, kwa hiyo bado zinakuwa nzuri.
Kuna hawa watu wanasemaga mashuka ya Uganda. Yale mashuka kwa nini yamekuwa sana famous?
Yamekuwa famous sana kutokana Uganda kuna mashuka mengi sana. Sana, na nadhani hiyo ndo biashara yao kubwa ya mashuka, na wafanyabiashara wengi inakuwa ni rahisi kwa sababu upatikanaji unakuwa ni rahisi kwa sababu ni hapa hapa East Africa. Inakuwa ni rahisi, ndio maana watu wengi sana wameingiza hayo mashuka.
Okay. Haya ya mtumba ambayo tunajua ni yanatoka nje. Wewe ni nchi gani ambazo zinatoa zaidi mashuka ya mtumba?
Kuna UK, kuna Pakistani, hizo ndo zinatoa sana shuka za mtumba.
Okay. Umeniambia unafanya kwa jumla na reja reja. Wateja wako asilimia kubwa ni wapi?
Jumla.
Wa jumla. Hao ndio wengi kuliko reja reja.
Hao ndio wengi sana, yani kuliko maelezo.
Okay. Bwana, sisi tumekuwa tukiwa na imani kwamba kuna rangi ambazo huwezi kuzikuta kwa mwanaume, especially anapokuja swala la mashuka. Yaani ukimkuta mwanaume ana shuka jeupe unaweza kuwaza, jamani kaka amebarikiwa mpaka ana nguvu ya kuwa na shuka jeupe. Hivi ni kweli kwamba haya mashuka yenye rangi nyeupe, sijui pinki, peach ni rangi ambazo mwanaume hawezi kuweka ndani?
Ni kweli. Ni kweli, mara nyingi sana wanapokuja mteja mwanaume anaweza akapiga simu, jamani nahitaji mashuka lakini yasiwe meupe. Yaani wanaume wanapenda mashuka ya rangi fulani hivi, yanapoelekea kwenye weusi fulani, yanaelekea kwenye brown fulani hivyo, yaani mashuka yasiyoshika uchafu. Kwa hiyo hizo ndo rangi za kiume sana mara nyingi. Yaani ukiona mwanaume amechukua shuka jeupe basi ni mmoja mmoja sana.
Hapo umesema rangi zisizoshika uchafu. Kwa hiyo wanaume ni wavivu kufua mashuka.
Ndio hivyo.
Lakini kikawaida kwa wewe experience yako unadhani shuka linapaswa libadilishwe kila baada ya muda gani?
Shuka kawaida siku 3, imezidi sana siku 4. Mimi binafsi nabadilisha siku 3, siku 4 nakuwa nimebadilisha. Yaani sivuke hapo.
Ukijitoa wewe sasa.
Nikijitoa mimi.
Tuje sasa kwenye society yetu ya Watanzania. Hivi unadhani wengi wanabadilisha shuka baada ya muda gani?
Kuna watu wanakaa hata wiki 2.
Au ndio wanaume sasa?
Hata wanawake.
Mwanamke.
Unakuta mtu yuko busy, anaenda kazini, anaingia, anatoka, akiingia amelala, labda tuseme anapumzika Jumapili kwa Jumapili. Huyo anakaa wiki nzima ndo anabadilisha shuka.
Kuna director wangu hapa, hili swali kwa pembeni najua amesema mpaka utakapolisikia chafu. Yaani utakapolala kwenye shuka ulisikie hili sio chafu. Hiyo ni sawa?
Hiyo sio sawa. Kwangu mimi binafsi sio sawa. Hata kwa afya pia sio sawa. Unajua unaweza ukakuta shuka, unaweza kuliona labda rangi yake haijakamata uchafu, lakini kumbuka wewe ni binadamu, unaenda kulala pale, huwezi kujua uchafu gani umekaa hapo kwenye shuka.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapata magonjwa ya ngozi, unaweza ukajikuna hivyo.
Na hizi shuka unaponunua, especially hizi za mtumba, mtu ni lazima aifue kabla ya kuitumia?
Wengi, asilimia kubwa hawazifui, lakini kikawaida inatakiwa zifuliwe kwa sababu ukitoa hata ni mtumba, hata ni nzuri, zimetoka mbali, zimepita kwenye meli, zikapita store, kuna mavumbi. Kwa hiyo yani kikawaida zinatakiwa zifuliwe kwanza ndo utumie.
Okay, sawa. Sasa tuje kwenye masuala ya size ya hizi shuka. Tumekuwa tukisikia sijui 6x6, 8x8, sijui 8x7. Hebu tufafanulie hizi size za mashuka zinamaanisha nini ili mtu anaponunua shuka ajue kwamba kwenye kitanda changu shuka hili ndo linaenea, godoro langu linaenea shuka ya aina hii.
Okay, sawa. Hapo kwenye size naomba nitolee kwa mfano kama hizi za kwangu. Hizi za kwangu ni king size. Yaani ninaposema king size namaanisha ni shuka kubwa kabisa. Yaani hizo shuka ni 8 kwa 9 ambazo zinaenea kwenye kitanda hata cha 6 kwa 6. Siku hizi magodoro ni makubwa, kuna godoro mpaka inchi 12. Sasa watu wanapata changamoto sana hapo. Unaweza ukawa na godoro kubwa la inchi 12 alafu tena una kitanda cha 6 kwa 6. Kivyovyote vile hizo zinahitaji shuka kubwa. Ehe, lakini ukikutana na hii king size ya kwetu inakuwa inaenea kabisa bila shida na nafasi inabaki. Kwa sababu changamoto inatokea kwenye, unaweza ukatandika shuka Hata kama limeenea lakini halijaingia kwenye godoro vizuri, kivyovyote ukilala lazima unaweza ukajikuta asubuhi huku shuka lako liko huku au limedondoka we uko huku. Kwa hiyo ili uwe comfortable kwenye kitanda chako unavolala na ndio uamke hivyo hivyo, inabidi utumie shuka kubwa. Hizi king size zinatosha popote.
Okay. Kuna lugha pia tunazisikia bed covers and then ndo uje usikie shuka. Tofauti ya bed cover na shuka ni nini?
Tofauti ya bed cover na shuka, kwanza bed cover ina elastic,
Ile elastic ya pembeni.
Ina elastic pembeni ambayo kazi ya bed cover sio, yani kazi ya bed cover ni kukaa kwenye godoro ambapo unakuja kutandika tena shuka kwa juu. Yani inakuwa ni nguo ya godoro pia.
Okay. Kwa hiyo ile unavalisha alafu ndo uje
Ndo unaweka shuka kwa juu, yes.
Sasa ukitofautisha na zamani na sasa hivi, tulikuwa tukinunua shuka unanunua tu shuka moja, lakini sasa hivi shuka nyingi zinakuja mbili na foronya zake. Mbili na foronya zake. Kwa sasa hivi hiyo ndo namna sahihi ya mtu kutumia mashuka. Yaani ukimkuta mtu anatumia labda shuka la pinki alafu anajifunika na shuka la brown, hiyo ni sawa au sio sawa?
Yani kujifunika shuka la pinki na brown.
Yani kuwa na mashuka mawili ya tofauti.
Ya tofauti kwa sasa hivi kwa maisha tuliokuwa nayo ya fashion haya sio sawa, ndio maana shuka zinakuwa mbili zinafanana na foronya zake nne. Kwa hiyo ukitandika pale kuna la kutandika, kuna la kujifunika na foronya zote zinakuwa zinafanana.
Okay. Duvet. Hivi duvet na hii hali yetu ya Bongo Dar es Salaam hapa ili joto, ni sawa kweli mtu kuwa na duvet kitandani saizi?
It's depend kwa sababu kama uko na AC hamna shida, duveti ni sawa kabisa. Lakini kama ni hauna kitu chochote hicho, duveti linabaki tu kuwa urembo, wala haujifuniki.
Kwa hiyo unalitandika tu mchana, usiku Unalitoa.
Unalitoa.
Umezungumzia urembo hapo. Hivi namna gani sahihi ya kutandika kitanda chako mtu ukasema hichi kitanda kiko smart, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume?
Namna sahihi ya kutandika, kwanza una make sure kitanda kimenyooka, raha ya kitanda kinyooke. Sio kwamba umetandika alafu huku wengine kumejikunja, hapana. Inabidi kitanda kinyooke vizuri, yani kama kimepigwa pasi. Hivyo ndo kitanda kinakuwa kinapendeza, japo kila mtu ana staili yake. Kuna watu wanatandika alafu wanaacha chini inaning'inia hivi, lakini kuna watu wanaingiza yote, shuka lote linakuwa linaingia kwenye godoro, pia ni sawa, lakini kikubwa ni hapa juu shuka liwe limenyooka.
Na kuna vile vitu extra sasa vya kunogesha kitanda kiwe kina muonekano tofauti na kama ambavyo tunaenda hotelini unakutana na kitanda kinakuvutia kweli kweli. Mpangilio huu extra mtu anaweza akawa anaongeza vitu gani?
Kwenye mpangilio huo unaweza ukachukua taulo ukali decorate pale kama love. Watu wengine wanaweka maua siku hizi, yani vitanda vimeshakuwa na vyenyewe kwenye fashion. Kwa hiyo unaweza ukaweka ua, unaweza ukaweka duveti lako kwa juu, hata kama una duveti ndo kama hivyo kwenye shuka mbili foronya nne, unaweza ukalidesign shuka lako ukapitisha katikati pale, pia hivyo inakuwa inapendeza sana.
Hivi mito kwenye kitanda inapaswa kuwa mingapi? Kwa sababu kuna hii najua kwa wanaume wengi, ukienda kwa wanaume, yani kama una boyfriend wako ana mto mmoja tu na mwingine, yani hata huo mmoja wenyewe ni kipengele. Mito inapaswa kuwa mingapi kitandani?
Kikawaida mito inatakiwa mikubwa minne na midogo miwili.
Hiyo ni sita.
Sita.
Wanaume hapo sasa. Ehe. Kwa nini inapaswa iwe sita?
Ndo tunarudi hapo hapo kwenye urembo. Yaani siku hizi vitanda sio ili mradi tu kwa sababu nalala nilale sehemu mbaya, hapana. Siku hizi inatakiwa unalala sehemu smart, hata wewe mwenyewe ukitoka ukirudi ukiangalia kitanda chako unakuwa una enjoy.
Okay. Ni rangi gani ambazo ni general? Anaweza akatumia mwanamke, anaweza akatumia mwanaume za shuka?
Kuna shuka za mistari. Shuka za mistari hizo anaweza akatumia mwanamke, anaweza akatumia mwanaume, hizo ndo sana hazina shida. Lakini kuna shuka zile za maua maua mwanaume hawezi kutumia, zinakuwa ni za wanawake tupu, lakini mistari au plain hizo ni wanaume wanatumia, wanawake wanatumia.
Kwa Kuna baadhi ya nchi za wenzetu ukienda, asilimia kubwa unakuta wao wanapenda sana kutumia mashuka plain, yani plain colors ambazo hazina patterns, hazina maua. Ila kibongobongo tunapenda sana maua, yani mashuka yenye maua. Kwa wewe ambaye una experience ya kuuza mashuka na unapata hizi patterns tofauti tofauti, ni kweli kwamba mashuka ya maua ndio yanatoka zaidi?
Sana. Yaani watu wanapenda vitu vitu kwenye maua. Hata shuka plain nauza, lakini hazitoki sana. Plain nyeupe zipo, lakini hazitoki sana kama hizi shuka za zenye maua maua na rangi nyingine nyingine. Hizo ndo watu wanapenda sana.
Okay, kwa wabongo sisi wavivu na shuka nyeupe bwana we. Shuka hapo uliniambia kwamba inapaswa kutolewa walau kila baada ya siku 3 ama 4 mtu aweze kuitoa. Natamani kujua kufua shuka, kwa sababu kuna wengine unakuta shuka labda alinunua nyeupe, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inafubaa. Yaani unakuja unaikuta ile rangi imefifia kabisa, imeanza kuwa na rangi nyingine. Kuna namna sahihi ya mtu kufua hizi shuka zake ili labda zisipauke, zisifubae?
Yeah, kuna namna. Yaani unaweza yaani umeshamaliza shuka lako unataka ulifue. Kwanza shuka jeupe halitaki kufuliwa kwa haraka. Lile inabidi kwanza uroweke na maji na sabuni, labda na vitu vingine vingine vya kung'arishia. Unaweza ukachanganyia huko, ukaacha hata masaa kadhaa ndo unakuja kufua, lakini huwezi kutoa moja kwa moja kwenye kitanda alafu ndo unaenda kulifua hapo, lazima litafubaa.
Na kwa haya ambayo yana maua na patterns?
Hizo hazina shida.
Hizo
Lakini kwa ushauri tu, shuka lolote ni kuroweka kwanza masaa kadhaa alafu ndo unafua.
Ili hata kama ametumia siku 2 sasa.
Ndiyo.
Na kuna yule mtu ambaye ana mtoto. Tunafahamu mtu mwenye mtoto ni kwamba usafishaji wa vitu ni mara kwa mara. Yaani anapaswa kufua mara kwa mara. Ni mashuka gani unadhani ni favorable zaidi kwa mtu ambaye sasa ndo ana mtoto mchanga na analala na mtoto wake kwenye kitanda kimoja?
Yaani kwenye upande huo inabidi mashuka tofauti na yani yenye nyeupe, yenye rangi nyeupe, yasichanganyikane na rangi nyeupe yoyote. Yawe ya rangi rangi, lakini rangi nyingine nyingine.
Kwa hiyo yani rangi nyeupe asiitumie kabisa.
Asitumie kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto wetu tunawafahamu. Unaweza ukamzuia hiki amefanya hivi, yaani lazima lichafuke. Aliwezi kumaliza siku nzima bila hajachafua. Anaweza akawa ameshika tunda, baadaye amekuja ameshika kitanda hivyo. Kwa hiyo lazima inakuwa inachafuka.
Kutandika kitanda kila asubuhi ni lazima?
Yeah.
Kwa nini ni lazima?
Ni lazima kwa sababu tunarudi pale pale, inabidi uwe smart hata kama unatoka unaenda kwenye mihangaiko yako, ukirudi yani hata kama una chumba kimoja, ukirudi ukikutana tu na kitanda chako hivi, hata kama una stress, yani kinakuwa kinakupa faraja fulani hivi.
Kuna rangi gani ambazo za mashuka unasema hizi zinang'aa sana? Kwa mfano, rangi ya njano ni sawa kuwepo kwenye shuka?
So sawa. Na sana wateja wangu ikishatoka shuka la njano huwa zinanisumbua sana. Zinanisumbua, yani ni rangi ambayo inang'aa na inakataliwa sana.
Umezungumza hapo kukataliwa. Naamini una wateja pia ambao waga wanapenda kitu alafu unawatumia online tu, huyo hajafika ofisini kwako, hajaja kuchagua ofisini. Imesha kutokea umemtumia mteja shuka alafu limefika hajalipenda?
Ndio.
Hapo inakuwaje?
Hapo nakuwa sipewi lawama kwa sababu mimi ninatuma mikoa yote. Kwa hiyo kabla ya mtu kumtumia mzigo huwa nawashauri na kuomba nikutumie picha uchague mwenyewe shuka ambazo umependa ndo nikutumie. Kwa hiyo akichagua imetokea hajalipenda shuka, namwambia jamani, ulichagua mwenyewe, shuka ndo hizo hizo, picha angalia, shuka ndo hizo. Lakini ili kuepuka usumbufu huo inabidi yani kutumia kamera ya kawaida, sio kuedit shuka. Kwa hiyo mtu kitu anachokihitaji ndo hicho hicho anakipata. Kwa hiyo changamoto kama hizo sio sana, hata ni za kuhesabika mara moja mara mbili, huwa sizipati sana.
Okay, sawa. Mito ile ambayo tunakaa nayo kitandani na mara nyingi ndo tunaegemeza vichwa vyetu kwa ajili ya kuegamia. Ile mito mara nyingi tunapoinunua inakuwepo kwenye foronya nyeupe ili ndo tuweze kuja kuvalisha foronya nyingine nje. Ile mito pia huwa inachafuka kwa sababu tuna sweat. Ni namna gani sahihi ya kusafishaga ile mito?
Naamini watu wengi sana wanajiuliza kwa sababu ile mito tunanunua ina sufi.
Mhm.
Mtu anawezaje kusafisha ule mto endapo anakuja kugundua labda alisweat alafu lile jasho limechora kwenye ile foronya nyeupe ya ndani?
Sasa ile mara nyingi watu huwa wanafumua, wanatoa pamba za ndani zile, alafu wanafua kitambaa cha juu, kuna namna wanaroweka zile pamba nazo, wanasafisha vizuri, wakimaliza zikikauka wanarudishia, wanashona tena.
Kwa zile pamba zinarowekwa. Okay. Hapa nadhani watu wengi watakuwa kuna kitu wamejifunza. Na ukibadilisha shuka unapaswa ubadilishe na foronya pia.
Yeah. Lazima tena, kitu kinachochafuka sana ni foronya kuliko hata mashuka kwa haraka.
Uliniambia pia shuka linapaswa liwe limenyooka kabisa. Kwa hiyo inamaanisha shuka ukitandika huo umelipasi pia, kwa sababu ukianua nguo kwenye kamba ina mikunjo fulani inakuwepo.
Hapana, sio lazima. Unajua kwenye utandikaji kivyovyote godoro si linakuwa limenyooka, halina mikunjo yoyote. Kwa hiyo kadri unavyotandika pale juu inakuwa inanyooka yenyewe, wala haina haja ya pasi.
Okay. Unaona pia una vikucha fulani virefu kidogo. Unaweza ukatupa namna yoyote ya sisi wadada wenye kupenda kucha ndefu, namna ya kuchomeka kushuka? Maana nina uhakika umetandika kitanda chako nyumbani. Tunachomekaje shuka jamani? Hem, tupeni tips kidogo hapo.
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi huwa nateseka kwenye kutandika, nisiwe muongo, nateseka nikiwa na makucha marefu haya. Lakini kuna namna ya kutandika, natandikia na huku pembeni.
Aha, hapa.
Ehe, hivi, ehe. Maana vyovyote ukiingiza hivi lazima unaweza either uvunje kucha ama uumie kabisa. Kwa hiyo huwa natandikia na huku pembeni.
Kwa ni hivi. Shukran sana kwa kutupatia hiyo tip. Naomba kufahamu watu wanawezaje kukupata kupitia akaunti zako?
Mimi wanaweza kunipata kupitia Instagram kwa akaunti ya jina Sabrina Ladies Fashion. Hapo ukiingia Instagram ukiandika Sabrina underscore ladies fashion, ladies underscore alafu fashion, hapo unanipata kabisa.
No.
Na pia tuna akaunti nyingine at king size grade 1. Hiyo unaandika king underscore size grade 1.
Okay.
FC Tips.
Ni time ya kupeana tips za vitu mbalimbali vile ambavyo vinaweza kufanyika katika ulimwengu wa fashion. Sasa leo naomba nikupatie tips za namna ya kutunza pixie cut ama pixie hairstyle. Pixie hairstyle ni style ya nywele kama ambayo mnanionaga mimi muda mwingi ninayo. Ndo nywele zangu nimezikata ziko katika style hiyo, lakini ni style fulani ambayo nywele zinaenda kwa levels. Kuna levels ambazo ni fupi zaidi, zinaenda nyingine fupi, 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 alafu nyingine zinakuwa ndefu. Ama kuna style pia ya pixie cut ambayo asilimia kubwa ya nywele zinakuwa fupi, lakini kuna upande ambao zinakuwa fupi zaidi. Sasa hizi nywele watu wengi zinawapaga changamoto kwa sababu wanaamini matunzo yake ni very expensive, kwa sababu utahitajika kwenda saluni mara kwa mara. Cha kwanza kabisa, kuna namna sahihi ya wewe kutunza hizi nywele zako bila kuhitajika wewe kwenda saluni mara kwa mara au kutumia gharama kubwa. Chagua staili ya nywele ambazo zitakuwa sio ndefu sana, yani zibakishe ambazo ni fupi, zitakuruhusu wewe kufanya styling ya hizi nywele peke yako. Hiyo ni tip ya kwanza. Lakini tip ya pili, zitambue na kuzijua product ambazo unapaswa kutumia kwenye hizi nywele. Product kama hair mousse. Hair mousse ni ile foam ama povu ambalo unaonaga ukienda saluni kutengenezwa, basi wanakuweka lile baada ya kuosha na kufanya steaming, wanakuweka alafu unaingia kwenye dryer kwa ajili ya kukausha. Hii foam, hair foam itakusaidia wewe kustyle nywele zako kiasi kwamba unaweza ukaamua tu usiku umetoka zako kuoga, umeosha nywele zako, umeshafanya kama ni steaming ama umefanya leave-in conditioner, ukapaka hii mousse, ukazichana kwa style ambayo unataka wewe, alafu ukafunga kilemba chako ukalala. Ukiamka asubuhi nywele zako ziko smart, na kama sio mtu wa purukushani unaweza ukadumu na hii style angalau kwa siku 4 mpaka 5. Kwa hiyo zijue product za kutumia. Lakini tip ya tatu, jifunze skills ndogo ndogo za namna ya kustyle nywele zako. Kuna namna ya kustyle hizi nywele kwa kutumia tu kitana.
Yaani hauhitaji pasi, hauhitaji tong, unahitaji tu ile mousse pamoja na kitana. Wanaita finger coils ama coils za kitana. Kuna namna unatengeneza waves kwa kutumia kitana. Kwa hiyo jifunze namna ndogo ndogo za kujifunza, za kutengeneza hizi nywele za pixie hair style. Tipu ya nne, mara zote unapokuwa unalala basi lala na kilemba ambacho hichi kilemba ni cha satin, ile material ambayo inateleza. Kama umetoka saluni umetengeneza nywele zako ambazo unaona kabisa hii style inaweza kudumu nayo kwa siku 3 mpaka 5, basi kila siku lala ukiwa umefunga kilemba kwa direction ya zile nywele ambazo zipo. Yaani usizivuruge kwenda kwenye direction nyingine, zipeleke kwa ile direction ambayo nywele tayari zimekwisha kutengenezwa. Lakini tip ya tano ambayo itakusaidia kutunza hizi nywele zako za pixie hairstyle uweze kudumu nazo kwa muda mrefu, jitahidi kujifunza namna ya kuretouch nywele zako kama unaweza mwenyewe, ili upunguze ile gharama ya kwenda saluni mara kwa mara, kwa sababu kwa pixie cut kila walau kwa wiki 2 kuna hizi nywele ambazo zinakuwa zimeachwa fupi zaidi, zinahitaji kuwa zimelazwa, basi walau wiki 2 mpaka 3 unahitaji kuziretouch. Lakini hizi nyingine basi ni wiki 4 mpaka wiki 6 kulingana na texture ya nywele zako. Kwa hiyo jitahidi pia uwe unafanya hizi retouch on time, usipitilize sana muda wa kuretouch hizi nywele zako. Hizo ndo tips ambazo nimekuletea leo za namna ya kutunza pixie hairstyle yako.
FC Codes.
It is another time ya Fashion Clock Code, na kwenye fashion bwana kuna makosa madogo madogo tu ambayo unaweza ukayafanya kikawaida tu, wewe ukaona kama sio kosa, lakini ikaharibu muonekano wa vazi lako ambalo ulikuwa umevaa. Sasa leo niko na picha ya Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Hii picha bwana, mimi nimependa sana style ya nywele and ni lace wig fulani ambayo imetengenezewa rasta alafu zikafungwa knotted like vibutu fulani hivi, African style, yani you look like an African woman. That is very very beautiful. Umevaa top yako hapo ya rangi ya maroon. Kitu pekee ambacho hapa kimeharibu muonekano wako ni hii brazia uliochagua kuvaa. Brazia ziko za aina mbalimbali kulingana na vile ambavyo vazi lako linahitaji. Kuna brazia ambazo hazina kamba, strapless bra. Kuna brazia ambazo kamba zake ni za X huku nyuma. Kuna brazia kamba zake ni colorless. Yani ni wewe tu ambavyo unachagua. Kuna boob tapes. Sasa Tanzanian sweetheart, kwa nini uende ukatuvalie haka kablouse kazuri hivi na brazia ambayo imepita huku juu tena jeusi linaonekana jamani? Yani muonekano wako ulikuwa vizuri, cheni zimetaradadi kwa shingo, the makeup is clean, the earrings are earring, the watch is watching, but the bra is not braring. Yani it is not, it is very destructive. Kwa hiyo tuzingatie hivi vitu vidogo vidogo kwa sababu vina uwezo mkubwa sana wa kuharibu muonekano wa vazi lako. Na fashion bwana, jamani, hebu izingatiwe. Wema Sepetu, wewe, there's a lot you know about fashion. Haya makosa madogo madogo unapaswa uwe unayaepuka kwa sababu unafanya kazi na designers, unafanya kazi na stylists, watu ambao wana nguvu kubwa ya kukurekebisha wewe na kuelewesha vitu vidogo vidogo vya namna sahihi ambavyo inapaswa ifanyike. Kwa hiyo jamani, ili kosa lisijirudie. Haya mambo mnatuonyesha bra wakati ulikuwa una uwezo hapo wa kuvaa na bra ambayo haina kamba na vitu vikaenda vizuri tu jamani. Wema Sepetu, we, your makeup is makeuping. You are one of a very important person kwa sababu unaweka muda wako na kutizama Fashion Clock kuanzia saa 2:30 mpaka wakati huu ambapo tunakuwa tunamalizana na episode ya Fashion Clock. Sasa nikwambie mimi na kuappreciate na kukuthamini sana sana sana. Na mimi unaweza ukanipata kama Annieindependent kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram pamoja na TikTok, lakini YouTube channel ya kwangu ni Annieindependent, subscribe, na kama una swali basi kupitia hiyo mitandao ya kijamii unaweza ukaniuliza pale, alafu tukapata muda wa kuzungumza, kuchat. Jamani, mimi ukiwa na lolote nitumie tu kwenye DM yangu, slide, mimi nitakujibu na tuweze kuwa na mazungumzo mazuri. Lakini tufollow pia kupitia TVE Tanzania, na ukimaliza hayo basi uhakikishe Pendeza kwa kupita pale kwa Shaimaa Empire ambaye inapatikana Dar Free Market. Mwanamke yoyote unahitaji casual, official, any outfit, ukipita pale utajipatia kitu ambacho kinaendana na mwili wako na muonekano wako na hadhi yako pia. Kwa hiyo nenda Instagram, andika Shaimaa_Empire. Screen inakupatia namba ya simu, mpigie, chati naye WhatsApp ili aweze kukupatia kile kitu ambacho unahitaji, kwa sababu pia ana uwezo wa kukufanyia delivery na ukimaliza basi, kwa sababu nyumbani kwako nako ni muhimu kupendeze, kuwe na muonekano mzuri, pita kwa Flo Designs pale. Yeye bwana anakupatia furnitures ambazo ni very comfortable furnitures ambazo zina muonekano mzuri, finishing nzuri, rangi ukichagua unaipata ile rangi ya kitambaa ambacho unahitaji, yani usiwe na mashaka. Spring and Fiber, hiyo ndo lugha yake kuu anayoizungumza linapokuja swala la masofa. Anapatikana kwenye Instagram kama Flo_designs tz. Screen inakupa namba ya simu, ukiwasiliana naye utapata kitu sahihi kabisa. Go there, alafu you will thank me later. For now, let me say ciao, but I will see you next time.